Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Nicole Jobeli. Tuko hapa na mwanadada Nicole Jobeli akiwa bwana polisi. Kuna video bwana hapa ambazo zimeweza kupostiwa Nicole akiwa polisi. Kiukweli huwezi amini kwamba huyu ni Nicole. Huwezi amini huyu ni Nicole ambaye unamfahamu wewe. Mdomo wake umevimba, sijui amempiga huko polisi labda kwa sababu ya ubishi. Kwa sababu kwa mujibu wa Mange Kimambi ni kwamba Nicole alikuwa akitukana matusi na nini huko polisi, akidai kwamba mimi nina wanasheria wangu nitatoka humu na nini. So inawezekana walimtembezea kidogo kakipigo ka hapa na pale, so mdomo wake kidogo kama umevimba fulani hivi. Yakasapia kwamba sitapeliki, anasema kwamba okay, wakaandika hapa kwamba wasiliana na kwamba wasiliana kupitia namba 100 kupitia kwa mitandao yote kuonesha ushirikiano kuhusu mambo ya utapeli. Sijui kwa nini watu wameweza kuandika hili tangazo la stapeliki kwamba wasiliana na namba 100 mitandao kwa mitandao yote kutoa taarifa kuhusiana na utapeli. Wanaojua hii meseji wekeni comment yenu hapo chini. Anasema mimi simo jamani. Nicole fillers za mdomo mpaka zina mkataa kwamba mpaka zina amkaa upande maskini. Anasema kwamba anazirekebisha. Naona maharage ya Central na Ramadhani hii yamemnenepesha. Akitoka kwamba ukitoka pitia Slimming Tea ukatumia Nicole. So kumbe hizi ambazo anarekebisha kwenye mdomo ni fillers, zile ambazo hata Tanasha Donna Oketch aliweka pia. Unaona bwana, zile vitu vya kufanya mdomo unakuwa kama umevimba fulani. Mimi nikadhania bwana labda amepigwa, kumbe ndo hivyo ameweka hizo fillers. Komenti za watu hapa ni nyingi. Huyu akasema kwamba jamani, mbona domo limevimba sana kulikoni? Ila angekuwa na uzuri wake uliopo IG mpaka leo angelikuwa kashatoka huko. Huyu akasema kwamba bora sie tuna tazamika walai, alhamdulillah. Huyu akasema pia kwamba kwa kweli aisee, mapolisi wangetuonea huruma. Huyu akasema kwamba hana shida, kalio lina kwamba hana shida huyo, kalio litamtoa tu. Yakasema pia kwamba ingekuwa wanataka kalio wasingemweka lokapu. Ubaya makalio ya bandia hana garadha, yamepoa kama maji ya mtungi. Yakasema pia kwamba yamepoa au umejuaje? Alafu nadhani kuna atakachofanywa huko sasa. Suni tutamuona hapa na ataendelea kutuchamba kama kawa, na waliohuzurumika wataendelea kulia na kwamba kulia tu niamini mimi. Wakimaliza wanachokifanya watamwachia aendelee na maisha yake, kwani mangapi tumeona mabaya zaidi ya hili na yamepita kimya. Yakasema pia kwamba kabisa, kwa sababu kwamba ajidanganye, analipa zote, tuko hapa, atakuwa huyu ndo wa mfano. So huyu hapa anasema kwamba pesa atazilipa zote alizozurumu. Huyu akasema pia kwamba kakudanganya nani? Hayo ni madai, ataenda mahakamani, hamna issue, kwamba hamna issue, endeleeni kucheza michezo. Huyu akaja akasema pia kwamba udugu, akacheka kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba hazina yetu huyo, kwa sababu kwamba udugu wangu wewe acha tu. Kwa sababu kwamba mzuri mbona au mlitaka ajichubue? So huyu hapa anasema mbona Nicole jamani ni mzuri au mlitaka ajichubue?